Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii nawaalika tutafakari dhamira hii kwamba amani ya Yesu Kristo ndiyo nyenzo ya kufika mbinguni. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 27 hadi aya ya 31. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kwamba nampenda Baba, na kama vile Baba aniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twendeni zetu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Katika Injili tumemsikia Yesu anawaaga wafuasi wake akiwa anatarajia kwenda kwa Baba, ambako ndiko huko anakwenda kutuandalia makao yetu pia. Kristo anarudi kwenye makao yake ya mwanzo, yaani kwa Baba. Yesu Kristo anasema ilitupasa sisi kufurahi kwa kuondoka kwake, kwa sababu anaenda kwa Baba ambako ndiko kwenye utukufu. Pia ilitupasa kufurahi kwa sababu Kristo anaenda kutuandalia makao yetu ya milele. Hivyo ndugu zangu, tukiwa bado katika kipindi hiki cha Pasaka, tunakumbushwa kwamba makao yetu yamekwisha andaliwa tayari huko mbinguni na Kristo mwenyewe. Katekisimu Katoliki namba 1026 inatufundisha kuwa kwa kifo chake na kwa ufufuko wake Kristo ametufungulia mbingu. Sisi nasi tukimpenda yeye tutafufuliwa na kufika katika makao hayo yaliyoandaliwa tayari. Swali la kujiuliza ni hili: je, tutafikaje katika makao hayo yaliyoandaliwa tayari? Amani ambayo Kristo anatuachia leo ndiyo nyenzo sahihi ya kufika katika makao hayo. Amani ambayo Kristo anatuachia leo haimaanishi tu kutokuwepo kwa vurugu au vita, bali amani inayotajwa hapa ina maana ya ukamilifu, yaani kila kitu au kila hali inayoweza kutufikisha katika lengo letu la maisha yetu hapa duniani, yaani hali inayoweza kutufikisha mbinguni Baba aliko. Wapendwa taifa la Mungu, amani ya duniani ni sura na tunda la amani ya Kristo ambaye ndiye mkuu wa amani ya kimasia. Amani hii huleta heshima na maendeleo katika jamii zetu, kwa sababu amani ni kazi ya haki na matunda ya mapendo. Katika jamii zetu mbalimbali, amani ya kidunia ambayo ndiyo sura ya amani ya Kristo imetoweka kabisa kwa kukosekana kwa haki na mapendo. Kwa kuachiwa amani hii ya Kristo, tunahimizwa leo tuwe waenezaji wa haki na mapendo ili amani ya Kristo itawale.
Kwa kusema hayo, nawaalika nyote kuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo vyote vinavyofifisha amani katika jamii zetu na familia zetu, kama vile usengenyaji na uchochezi, rushwa, utoaji mimba, ukatili wa kijinsia, wizi, mauaji na matendo mengine yanayofanana na hayo. Hivyo Kristo hali akijua kwamba ni katika amani yake tu sisi tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu, anatuachia amani ili iwe nyenzo yetu ya kufika mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, sisi je, tumekuwa na mchango gani katika kupeleka amani ya Kristo kwa watu wengine? Ndugu zangu, tunaalikwa kuwa na utulivu katika kutafakari mambo makuu ya Mungu, kwani ni katika utulivu huo tunapata kujua lengo la maisha yetu. Wapendwa, tumwombe Mwenyezi Mungu ili tuweze kuipokea amani aliyotuachia ili itusaidie kufika mbinguni katika makao yaliyoandaliwa tayari kwa ajili yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami mseminari Ludovic Ludwig Msemwa wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.